Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, naomba sasa nikwambie ya kuwa hili jambo sio jambo jepesi, kwa sababu mchakato wake huwa tunauanza muda mrefu. Kwa mfano, tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu 2026, katika mashindano ya Qur'ani tulipotangaza safari hii tutaozesha vijana 130, tukawawekea tarehe ya kuja sasa kuchukua fomu za maombi. Vijana waliokuja na waliojitokeza ni maradufu ya hawa waliopatikana. Hii nini maana yake? Maana yake vijana wengi wa Kitanzania wako tayari kuingia katika swala nzima la ndoa, lakini wamekosa watu wa kuwashika mkono kwa namna moja ama nyingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jambo hili huwa hatulipeleki kiholela, tunalipeleka rasmi, kwa sababu kwa Tanzania, na sisemi kwa fahari kwa sababu tumekatazwa kujifakhiri na kujisifia, kwa Tanzania ni taasisi ya Al-Hikma Foundation ndio ya kwanza iliyoanzisha suala zima la kufungisha ndoa za pamoja. Na kwa sababu huu ni mwaka wa 4 na ni awamu ya 5 au mara ya 5, tumejaliwa kupata uzoefu au experience kidogo. Katika sasa uzoefu tulionao, huwa hatumwozeshi kila mtu, bali huwa tunaweka vigezo na masharti katika kuliendea jambo hili.